Habari mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena tunaendelea na simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa, na katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo baada tu ya Julieth kujigundua kuwa ni mjamzito, tabia ya John imebadilika na sasa amekuwa akiendelea kumfanyia vituko Julieth. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na hii ni sehemu ya 8 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. John hakujali kama Julieth ni mjamzito. Wakati mwingine alimpiga bila ya huruma. Kutokana na matatizo kuwa mengi, Julieth aliamua kumpigia simu rafiki yake wa kike alijulikana kwa jina la Mama Janet ili kuomba ushauri kutokana na matatizo alionayo. Akiwa anampigia simu, alikuwa chumbani bila kujua kwamba John alikuwa amejificha pembezoni mwa mlango wa kuingia chumbani akisikiliza kila kitu alichokuwa anamwambia rafiki yake. Akiwa anaendelea kuongea na simu, John aliingia kwa hasira sana na kumnyang'anya simu kisha kumpiga makofi huku akizungumza maneno makali. We mjinga mkubwa wewe, ulikuwa unazungumza na nani? Eh? Nakuuliza, ulikuwa unazungumza na nani we shetani? Leo nitakuvunja vunja wewe. Eh? Unazungumza maneno gani wewe? Unaletea mambo ajabu ajabu ndani ya nyumba yangu? Takataka mkubwa wewe. Alizungumza John kwa hasira. Julieth hakuamini alichokuwa anakisikia, kisha akasema, John, leo unaniita mimi shetani? Eh? Alafu John unanipiga? Kweli mimi siamini. John, ni wewe ambaye ulikuwa unanitamkia mimi kuwa unanipenda. Leo hii kwa unanipiga bila hata ya huruma. Eh? Alafu unaniita mimi maneno ya ajabu. Eh? John, kumbuka umenitoa kwetu Arusha ukanileta Mwanza na kuniambia kuwa unanipenda. Sikuwahi kufikiria kama utakuja kuninyanyasa kiasi hiki. We John, wewe mwogope Mungu. Kweli unanipiga mimi? Aliongea Julieth huku machozi yakimlengalenga. John alimjibu na kusema, kwenda zako. Ni nani ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu unamwambia kwamba mimi nakunyanyasa? Nakuuliza wewe maskini, mwenda wazimu mkubwa, na nitakuua leo, na simu naichukua. Hutakiwi kuwa na simu, umekalia umbea tu. Nisikusikie hata siku moja unamwambia mtu yeyote kwa mimi nakutesa. Jinga wewe. Hata ukimwambia huyo mtu ambaye ulikuwa unamwambia watanifanya nini? Labda mimi ndo John bwana. Eh? Sikiliza nikwambie, kwa usalama wako jiangalie sana. Yaani jiangalie. Aliongea John, na wakati wote huo akiwa anasema maneno yote hayo, Julieth alikuwa akilia kwa uchungu wa maumivu ya kipigo. Kisha akasema, unanionea John, nimekosea nini mimi John? Leo hii unanipiga, unaninyanyasa John. Kumbuka hapa nilipo mimi ni mjamzito John. Kweli unaweza ukaninyanyasa kiasi hiki John? Unanionea. Alilalamika Julieth huku akishikashika na kupapasa tumbo lake. John hakujali chochote, kisha akasema, nyamaza, sitaki kusikia sauti yako. Nasikia kichefuchefu kabisa, toka hapa. Jinga mkubwa. Sijui nilikupata wapi wewe mwanamke takataka. Wewe una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Eh? Nakuuliza wewe, una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi? Alisema John huku Julieth akiondoka akiwa analia. Wakati wote huo Julieth hakujua kwa nini John amebadilika vile ghafla na kwamba nini kifanyike ili kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Ilikuwa ni kitu kisichowezekana. Ilibidi awe mvumilivu na kujipa matumaini. Sijui kwa nini imetokea hivi. John amebadilika ghafla sana. Nifanyeje? Waswahili husema mvumilivu hula mbivu. Nitaweza kweli kuvumilia hivi vipigo? Kila siku napigwa.
Natukanwa, napigwa, nanyanyasika sana. Nampenda sana John na imani atabadilika. Ngoja tu nivumilie, aliongea Julieth akijipa matumaini. Baada ya siku kadhaa kupita, hakukuwa na mabadiliko yoyote, ila matatizo yalizidi. Kila siku ilikuwa ni ugomvi. Miezi ilipita bila Julieth kuwa na mawasiliano na wazazi wake, kwani alikuwa hana simu, hivyo ilikuwa ni vigumu kujua hata wazazi wake walikuwa wanaendeleaje. Kwa kweli maisha yalikuwa magumu sana. Wakati huo mimba ilikuwa na umri wa miezi 7, lakini John alikuwa hajali. Siku moja John alimwambia Julieth kwamba siku zake za kuondoka zinahesabika. Ilikuwa ni yapata kama saa 2 usiku, wakati Julieth akiwa anaandaa chakula cha jioni. John alifika na kumuita Julieth. "Wewe mwanamke, si ulikuwa unataka uende nyumbani kwenu? Sasa sikiliza nikwambie. Muda wako umefika. Unaweza ukaondoka muda wowote ule. Nakupa wiki 2 tu, sitaki kukuona katika hii nyumba yangu. Nafikiri tumeelewana." Aliongea John kwa maneno ya kutukana. Julieth alimjibu na kusema, "Lakini John, si ulisema kuwa tutaenda wote? Mimi nilikuwa nasubiri twende wote, alafu niangalie na hali hii kweli ndio niende nyumbani mwenyewe. Afadhali nisubiri hadi nijifungue ndio niende nyumbani," alijibu Julieth kwa sauti ya upole. John alimjibu na kusema, "Wewe una kichaa nini? Hivi hapa ni kwako? Tena nisikilize kwa makini, nataka uondoke, uende popote pale unapopajua wewe, hata ukifa shauri yako. Kwanza hata hiyo mimba si yangu, na wasiwasi sana. Kwa hadhi yangu siwezi kuwa na mke kama wewe. Na kwa taarifa yako, labda nikuambie kitu kimoja ambacho kitakufanya wewe ujielewe kidogo, kwa sababu naona kama una kichaa vile. Mimi nina mke na mtoto mmoja mzuri sana, na siku si nyingi mke wangu anarudi. Sitaki aje hapa akutane na kinyago kama wewe humu ndani ya nyumba yangu. Sitaki kukuona, unanisikia? Sitaki kukuona, familia yangu inarudi." Aliongea John huku akitukana na kuongea kwa kebehi na dharau. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapahapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kupitia nambari 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Namba hii inapatikana kupitia WhatsApp. Tuendelee kuwa pamoja, au unaweza kunifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe.